Yes, what's up ladies and gentlemen, karibu sana kwenye MB Mia ya Mbeya Yetu TV, kama kawaida in place pekee ambapo unapata nafasi ya kusikiliza stories zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Karibu sana, much love kwako. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu. Asante pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kila siku kwenye kile ambacho tunakipandisha. Asante pia kwa wewe ambaye always umekuwa ukijua kwamba hii ndio place pekee ambapo tunapata nafasi ya kusikiliza stories zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya mchakato wa kusubscribe, bonyeza neno subscribe, utaona alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele na kuwa wa kwanza kupata story au notification pale ambapo tunapandisha story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Kama kawaida, mimi naitwa B45. Moja ya story ambayo imetrend kibongo bongo kwa sasa ni ile clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Dudu Baya Mamba himself Konki Master akiomba radhi kwenye kile ambacho alikifanya mwezi wa pili mapema mwaka huu hapa, na hii hapa ni baada ya kutokea msiba wa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, Ruge Mutahaba ambaye hatupo naye tena duniani. Sasa Dudu Baya alikuwa ni moja ya watu ambao alikuwa anatoa kauli ambazo ni za kumdhihaki marehemu, na ni moja ya kauli ambazo zilikuwa zinapokelewa vibaya na Watanzania wote ambao hawakupendezwa na kile ambacho alikuwa anakizungumza Dudu Baya, ili hali hatupo naye tena ndugu yetu, na ilikuwa pia inaendelea kutengeneza maumivu kwa ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wamempoteza ndugu yao wa karibu kabisa. Sasa Dudu Baya baada ya kupita muda mrefu ni kwamba Baraza pia la Sanaa Tanzania lilisimamisha kibali chake cha kumtambua kama msanaa kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini pia aliitwa pia polisi kwa ajili ya kufanya mahojiano pia kutokana na kile ambacho kinaendelea, na ilikuwa ni kutokana na kauli ambayo aliitoa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe ya kutaka Dudu Baya aripoti kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kufanya mahojiano na kujua what's popping behind ambacho kinamfanya yeye kuweza kuzungumza kile ambacho alikuwa anakizungumza na kumdhihaki marehemu. Sasa clip ambayo inasambaa kwa sasa inamuonyesha Dudu Baya akiwa anaomba radhi kutokana na kile ambacho alikifanya na anajutia makosa yake na kuomba Watanzania kwa pamoja waweze kumsamehe kwenye kile ambacho alikifanya. Yeye kama binadamu pia anakosea, lakini pia akaliomba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuweza kumsamehe kwenye kile ambacho alikifanya. Akawaomba ndugu jamaa na marafiki wa karibu pia wa marehemu Ruge Mutahaba pia waweze kumsamehe kwa sababu yeye ni binadamu, ni Mkristo, anakosea pia sometimes, so unapokosea anafikiri jambo la msingi ni kuomba radhi na kusamehewa pia. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kina trend kwa sasa kibongo bongo, nimekiona nikasema anyways ni share nacho kwako wewe mwanangu ambao unafuatilia MB Mia ya Mbeya Yetu TV uweze kuelewa what's popping behind. Lakini moja ya vitu pia ambavyo nimeviona nikasema ni share na wewe ndugu yangu ambao unafuatilia saa hizi story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo, ni taarifa ya tanzia ambayo nimeiona, ni taarifa ambayo inamhusu rapper all the way kutoka Los Angeles Marekani. Hapa namzungumzia jamaa anaitwa Nipsey Hussle. Taarifa ambayo nimeipata ni kwamba jamaa amepigwa risasi na kufariki asubuhi ya kuamkia leo jijini Los Angeles Marekani. Imearifiwa kuwa Hussle mwenye umri wa miaka 33 alimiminiwa risasi akiwa nje ya duka ambalo analimiliki yeye huko Los Angeles Marekani. Kabla ya kupoteza maisha, Nipsey Hussle aliandika kwenye kurasa wake wa Twitter kwamba having strong enemies is a blessing. Hivyo ndo ambavyo aliandika jamaa kupitia kurasa yake ya Twitter, akimaanisha kwamba kuwa na maadui ni kwamba ni baraka, na baadhi ya watu wameitafsiri hii kama ni kwamba jamaa alikuwa na maadui wengi ambao walikuwa behind, walikuwa wanamuattack sana, ndio maana aliandika kitu kama hicho pia, na inavyosemekana ni kwamba inawezekana wao ndio ambao wamekamilisha mchongo huu wa kuweza kuondoa maisha ya Nipsey Hussle. So ni moja ya taarifa ambayo nimeiona na ikatuumiza baadhi ya watu ambao ni wadau wa muziki, na kwa pamoja tunasema Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Na anamfuata pia Triple X Tentacion ambaye pia naye alifariki kwa kupigwa shaba mwaka jana mwezi wa 9 kama utakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matukio ya kupigwa shaba ambayo yanaendelea kule Marekani, ambayo bado yanaendelea kuwagusa watu ambao wana rangi nyeusi, na baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri tofauti sana, wengine wakisema ni masuala ya ubaguzi, wengine wakisema ni mabifu ambayo yamekuwa hayana msingi, ndio ambayo yamekuwa yakichangia vitu kama hivi ku happen pia. Asante kwa wewe ambao umefuatilia leo MB Mia. Mimi naitwa B45. Asante kwa wewe ambao tayari umesubscribe channel yetu. Dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comments, then tutaruka naye kuweza kujua what unabonga behind au vipi. Tutajua kitu gani ambacho unabonga behind. Mwanaitwa Dan, asante sana kwa love ya kutosha, asante kwa kutuamini pia na kutusikiliza, asante sana.